Guardiola wa Tanga anakwambia Mgunda ball no lose. Leo ushindi wa magoli 3-0. Clean sheet nyingine tena chini ya kocha Mgunda. Kwa hiyo unajisikiaje kwa ushindi huu?
Kikweli najisikia furaha sana na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi huu. Mwalimu Juma Mgunda anatuonesha kwa nini tulimwamini na kumkabidhi timu kuwa kama kocha mkuu wa muda katika kipindi kigumu ambacho Simba tulikuwa tunapitia baada ya kuondokewa na kocha wetu Zoran Maki. Tukafikiria kwa haraka haraka nani tumkabidhi kibarua. Dereva wa Simba huyo ndo raha ya ushindi. Umeona bana. Kwa hiyo tukasema tumpe nani timu, tukaangukia kwa Juma Mgunda. Hii leo anatuambia kwamba bodi ya wakurugenzi wa Simba mlifanya maamuzi sahihi ya kunikabidhi timu. Ameshinda Mbeya, ameshinda Malawi na Tanzania, na hii leo amekwenda kushinda mchezo mwingine. Kwa hiyo chini ya Juma Mgunda Simba Sports iko salama sana, anawapa wana Simba kile ambacho kinastahili. Ukitazama Simba katika mechi ambazo zimepita tulikuwa tunashinda, lakini hauoni ile fighting spirit, hauoni morali ya wachezaji. Tofauti na leo, unaona kila mchezaji anakimbia, kila mchezaji anakaba. Na Dodoma Jiji wameshukuru sana Mwenyezi Mungu hii leo. Tulikuwa tunampa nyingi sana, si chini ya 6 ama 7. Ukiangalia nafasi ambazo tumezikosa hazikutokana na ubora wao, ilitokana na makosa ya kibinadamu ya wachezaji wetu, lakini otherwise leo hii tulikuwa super sana. Lakini hii ni salamu ya Oktoba, tumeifungua Oktoba. Wale wote ambao wanakutana na Simba Oktoba hii wana balaa zito, ndio kwanza,
Oktoba ina mambo mengi. Oktoba kuna Diagosto, Oktoba kuna Yanga hapa.
na ndio maana tumempa salamu Dodoma Jiji akawape na wengine ambao wanakuja ndani ya Oktoba hii. Ndani ya Oktoba tunaifahamu ni nzito, lakini tuko tayari kuhakikisha kwamba tunafanikiwa ndani ya Oktoba hii. Tuna mission mbili ndani ya Oktoba. Mission group stage kuhakikisha kwamba tunaingia hatua ya makundi, na mission ya pili ni 12 in Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunachukua alama 12 za Dar es Salaam. Tumeanza alama 3 za kwanza kwa Dodoma Jiji, zinakuja alama 3 za tarehe 23, alama 3 za tarehe 27 na alama 3 za tarehe 30. We are Simba Sports Club.
Yaani tarehe 23 unacheza na Yanga.
Kaka, hata ningecheza na nani, as long as ameingia kwenye kipindi chetu ambacho tunahitaji kutimiza malengo yetu, wembe uko pale pale.
Alikaa Swaiba nje ya kufanya kazi pamoja na Azam TV, lakini naye ameenda upande wa pili. Tuliona ulimtania kwenye posti pale kwamba hiyo tarehe 8 inawezekana ndio kwa mechi yake ya mwisho. Umemaanisha au ulikuwa unamtania?
Nimemaanisha
Umemaanisha?
kutoka rohoni.
Kitu gani ambacho naamini mtani hawezi kupenya kwenye makundi?
Mechi za kimataifa hizi hauzungumzii sana kuna kauzalendo fulani hivi unakaficha, lakini niseme tu wana kibarua kigumu.
Semaje?
Mama
Kocha wa viungo Simba anakuja lini?
kocha wa viungo, kocha mkuu pamoja na kocha wa magolikipa, michakato yao inaendelea na tumefikia pazuri. Ndani ya wiki hii ama wiki inayoanza kesho, insha Allah kila kitu kitakuwa kwenye nafasi yake.
Ahmed, umekiri kwamba Mgunda timu inapata matokeo lakini anacheza vizuri pia. Simba wanataka nini hadi walete kocha mpya? Kwa sababu Mgunda amekaa anafanya vizuri. Yaani kwa nini sio Mgunda aje mwingine?
Huyo huyo kocha mpya anaweza kawa ni Juma Mgunda. Kwa hiyo ni wana Simba tu kutulia, waone kocha ambaye tutawaletea, tunaamini atakuwa ni kocha bora, atakuwa Juma Mgunda kocha bora, atakuwa nani, lakini atakuwa ni kocha bora.
Swala la Dejan limefikia wapi? Kwa sababu tulijua mara ya mwisho aliondoka Zanzibar na akusema kwamba mkataba Simba amevunja mkataba kukiuka baadhi ya vipengele. Swala lake limefikia wapi mpaka sasa hivi, msimamo wa club na mmeamuaje labda?
Ya, tumerudi kutoka visiwani Zanzibar, ilikuwa ni weekend, yakawa ni pilika pilika za maandalizi kuelekea mechi ya leo na Dodoma Jiji. Kwa hiyo hili limekwisha la Dodoma Jiji, tumeshamnyoa. Sasa Jumatatu tunaanza rasmi sasa kuanza mazungumzo ya kuona namna gani kila upande inanufaika kisheria, na baada hapo kila mmoja atashika njia yake. Lakini kwa sasa Dejan hayuko kwenye kikosi na kikosi kinaendelea na programu yake ya mazoezi ya mechi bila Dejan.
Dejan yuko Dar es Salaam au ameshaondoka kurejea kwao?
Kwa kweli sifahamu yuko wapi. Ninachofahamu ni kwamba jambo lake linaendelea kwenye mazungumzo. Management inazungumza na wawakilishi wake, mwafaka utafikiwa ndani ya wiki hii, kila kitu kitakuwa kiko sawa. Kama tutafikiana kwenye mazungumzo, basi kila kitu kitakuwa kimekwisha na historia itakuwa imeishia hapo.
Mmoja kati ya wachambuzi wakubwa Tanzania, kwa maana Edo Kumwembe, alisema kwamba Swala Dejan limekaa kama kimtego, ni kama Simba wameghairi hivi na inaonekana kama alikuja na kocha, kwa sababu kocha alimleta kama kaondoka. Kwa hiyo kama Simba amekuwa wajanja, kwa hiyo wamemtegea kwamba jamaa ndio apendekeze kuvunja mkataba ili asilipwe pesa. Msimamo wa Simba uko wapi? Mtamalizana hivi vikiungwana pasipo kutaka fidia au watalazimika kulipa fidia kama atakuondoka?
Na ndiyo concept ya Simba. Nahitaji kulimaliza hili swala kiungwana, ndio maana nikasema kila mmoja apate haki yake. Kama ni Simba kumlipa basi tumpe haki yake, kama ni yeye kutulipa basi naye na Simba tupate haki yetu. Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea, mazungumzo yanaendelea.
Lakini uwezekano wa kuendelea kuwepo kikosini haupo.
Ameondoka kikosini na ametangaza alichokitangaza, kwa hiyo sidhani kama kuna uwezekano tena, japo nafasi bado ipo.